Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show, nikiwa bado narindima kwenye jiji la Trump, yani Marekani. Kweli nimezunguka jamani, nilikuwa kama ambavyo mmeona, nilikuwa niko DC, nilikuwa Dallas, Texas, na sasa hivi na niko Atlanta, Marekani. Asante sana mdhamini wangu ambaye ni PSPF kwa kunifanya niweze kukata mitaa, unajua kutoka Tanzania mpaka Amerika. It's not a joke. Thank you so much PSPF. Thank you Watumishi House. Asante sana WCF. Sasa niko na mtoto ambaye ni zao letu, ni mtoto ambaye amezaliwa Tanzania lakini amekulia nchini Marekani. Ni mtoto Mtanzania, amezaliwa na mama Mtanzania, amezaliwa na baba Mtanzania. Nadhani mtapata kuyaona mengi na kuyasikia mengi kutoka kwake. Hey Leyla, hi.
Hi, how are you?
I'm good. What's up?
Nothing much.
Looking very good.
Thank you. Blessed, thankful. Thank you.
Welcome to the Mboni Show.
Okay, I'm excited to be here.
Okay.
Thank you.
How is your Swahili?
Nikiongea Kiswahili kidogo sana.
Okay.
Eh, but you do kidogo, eh?
Eti kidogo kidogo. Kwa hiyo basi nitakuwa na mamake Leyla ambaye bado tuko nao familia hii. Nitakuwa na Dalinda ambaye atafanya translation kwa mtoto wake na kwa Kiswahili ili Mtanzania ambaye unaangalia The Mboni Show kupitia YouTube account na wewe ambaye unaangalia The Mboni Show kupitia TBC uweze kupata ile kabisa clear picture, yani unapata Leyla amesema nini na anafanya nini na malengo yake ni kitu gani. Okay, thank you so much. Karibu dada Linda katika The Mboni Show.
Nashukuru sana. Kwa hiyo tuko hapa kwenye kipindi kwenye section nyingine. Okay, she says, who are you and you want people to identify you as who?
Uh-huh. Okay.
You can continue.
Okay. Let's see, who am I? I am a 23-year-old female. Let's see, I'm an older sister, I'm a daughter, I'm a servant of God. I am bubbly, enthusiastic, fun, personable. I get along with a lot of people. If me and you have a problem, it's you. It's not me. Who am I? I don't know. I'm somebody, you know what I always say I am? I always say I'm in a Rubik's Cube. I'm very complex, as we all are as individuals. So for me to testify as to who I am within a small time frame, I can't, nor anybody can. Only God knows. Who I would like myself to be addressed as, Princess Leyla, definitely, because I believe that I embody what it means to be a princess, what it means to be respectable, what it means to carry the appropriate attitude and be correct in a lot of ways in life. I'm in, yes.
Wow, I wish I can remember all that. Yeah, so yes, to your Tanzanian fans.
Oh, you have to translate it. Oh.
Okay, no problem. I remember. Kwa hiyo kasema mimi ni msichana na ni mcheshi, napenda sana watu, sipendi kugombana na watu. Nikigombana na mtu basi wewe ndio utakuwa mchokozi, na nina energy. Ningependa kujitafsiri zaidi, lakini Mwenyezi Mungu ambaye ananiumba ndo aliniumba ndo anafahamu zaidi mimi nikoje na mimi ni nani.
Mimi najua Leyla wewe ni mwanamuziki. You're a musician, right?
Okay. Yes, Auntie.
And why it's music and not fashion design? Like, I know your mom, she's a fashion designer, but why you be?
Why did I gravitate towards music? Let's see. I know something I've always said my whole life is I am so fortunate and blessed, and I'm a Muslim, so I give all praise to Allah. I come from a family that is so talented in multiple ways. This sibling likes to do this. That sibling likes to do this. My mom likes to do this. But funny enough, mommy will be designing and I'll come in the studio and I'll say, At this, as that, I see this vision, and then mommy will come to the studio with me and say, Leyla, this music makes me think of da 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 da. We both, I guess the energy, I don't, music gravitated towards me because I'm very much into literature. And so I like to write. I like to write storylines. I like to write characters, and I do crazy accents, and I talk like this, and I'm very theatrical. And I just love life, I guess you could say. And my life is a musical. Ever since I've been a kid, I just burst out into dance and I just started singing la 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 la, no matter what it is. I don't know, it just chose me, I guess.
Yeah, akasema family, alafu yeye ni mtu ambaye ana vipaji. Sometimes anaweza akaja kwenye studio yangu akanikuta mimi na design, akanipa tips kidogo, mama fanya hivi, fanya vile. Yani kuonyesha kama yeye anatoka kwenye family yenye hivyo vipaji vya ubunifu, kama iwe ni muziki, kama ni nguo. Na pia sometimes mimi mama yake naweza nikamvisit studio, nikasikia midundo yake, nikasema hapo ungeongeza hichi, ungeongeza kile. Kwa hiyo yani hiyo iko ndani ya family, ndani ya damu anachokifanya.
Oh, okay. Kwa nini Leyla aliimba Umoja ni Nguvu? Kwa nini Umoja ni Nguvu?
Because I believe in unity. I pray to one God. So wouldn't, my beloved one God want his people to be one as unity? We should be peaceful. We should not have kasheshe. We should not have problems. No fighting, no wars, no gossip, no foolery. It's completely foolish. We should love one another. You should be happy. So Umoja ni Nguvu. Let's stick together. Let's grow together. Let's love each other. No problems, no kasheshe. Bwana, hey, hapa, twende. Oh, twende. What is it? Twende, twende is all of us go.
Yeah, twende. Yeah.
Yes.
So how do you say go out, go, go away?
Nenda, nenda.
Go away, nenda zako.
Nenda, nenda zako. Ni staki. Mm-mm. Yes.
Kwa hiyo umoja ni nguvu kaibuni, kwa sababu kaja na hiyo idea kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda umoja. Ni hata ukiona mfano anapenda kumwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo anataka binadamu tupendane, tushirikiane, tuwe na umoja, isiwe mambo ya visa visa, mara sijui nenda zako, yani visa, yani ugomvi ugomvi tu anasema haufai, si vizuri, tushirikiane, tuwe wamoja.
Okay, nami na kinyaka kidogo kasema pia kama vile nchi, yani tusiwe na vita na nini. Kwao ni kitu ambacho amekiimba Leyla. Leyla ameimba nyimbo ambayo inasema Umoja ni Nguvu, na hiyo nyimbo imekuwa imetengenezwa hapa hapa Marekani, na producer ambaye ni Marekani. Huyu producer ambaye ameproduce nyimbo za wanamuziki mbalimbali maarufu akiwemo Lady B, mimi napenda kumuita Lady B, Beyonce, eh? Pia nyimbo hii imewekwa mix ile, mixing, na nadhani ni Chief Mixing akuonyesha hapa sasa hivi, maana kila kitu najua kiko live, amna uongo uongo, no chenga chenga.
We're asking for answers like we don't share the same ancestors. How could we forget? Maneno matupu hayavunji mifupa. Maneno matupu hayavunji mifupa. Tukijiunga
Leyla anajua nini kuhusu Tanzania?
Yes.
How did you, I mean, what do you know about Tanzania?
What do I know about Tanzania? I'm blessed, alhamdulillah, to have a very detailed memory of my childhood, I guess you would say, before I came to the States. And so what I remember from my childhood is I remember going to school, of course, my grandfather. I remember, you know what I really love about Tanzania and what I tell Americans? Tanzania testifies to love. It testifies to freedom. It testifies to being in the streets and not feeling oppressed or feeling like as if you're of a structure. We are part of a structure, but yet we're free. You have liberty to be yourself. The judgment is minimal. It's an energy of peace and happiness and freedom and just being yourself and whimsical. My whole life, even growing up in the States, people have always said, "Leyla, you're different. Leyla, you're weird. Leyla, you're just not like us." And it took me a long time to really understand it. I'm Tanzanian, honey. Of course, I'm not like you.
Aha, anasemaje Leyla?
Yeah, kitu ambacho kinamkumbusha Leyla Tanzania ni mitaa ya Tanzania. Anakumbuka toka utotoni alivyokuwa na babu yake. Anakumbuka uhuru wa Tanzania, mtu unaweza ukatembea mitaani ukawa free, yani ukajiachia mitaani, barabarani, kuna peace, kuna usalama, shule alokwenda. Yani hata hapa Amerika yeye alikuwaga tofauti na wanafunzi wenzake. Kwa hiyo hata watu wakawa wanamshangaa, kwa nini wewe uko tofauti hivi? Kutokana na vile alivyoishi maisha yale ya upendo, ya freedom, hivi alivyokuwa akijiachia kwa uhuru Tanzania, kwa amani. Kwa hiyo hata hapa Amerika huwa anajiachia hivyo hivyo kiamani, kiraha tupu. Sasa wenzio wanamshangaa, hey, mbona wewe uko tofauti? Ndio anaambia, yeah, mimi ni tofauti, mimi ni Mtanzania.
Amen.
Kitu kingine ambacho nataka Leyla kukuuliza, mziki wako utaisaidia nini jamii ya Tanzania utakapoanza kutengeneza pesa?
Oh, no, definitely children. Children. Our children is our foundation. Our children is what establishes the fruition of our growth. Our children, there's children who have not proper food. Let's see, children who don't have proper education, young girls who are oppressed or they have a lack of knowledge. And in so many cases in the world, my God, when I think of it from my nation and from my country, by all means, I have to contribute in that particular essence. What it means for me to be a princess is to be an example for those young children, to let them know I must carry myself in a particular way in how I walk in life for being an example to these children that I want them to grow up and be their own princesses. I want them to grow up and establish a strength of confidence within their selves that no matter what the world tells them, they know they can strive for the best. What I'm going to contribute is education, inshallah. I'm going to contribute people talking more, but talking more about freedom, talking more about things that our society does not allow because of what our ancestors have said. We live in 2017. It's no longer 1980. It's not. Times are different. Times have changed. Become open, become free, become one with another so we can grow with each other. I plan to give Tanzania, by the will of Allah, more unity for the sake of our development in so many aspects. Yes, I'm in.
Ooh, this is deep.
Thank you. Wow.
Amechagua kitu cha kwanza watoto. Atajitolea kusaidia elimu, matibabu, atawaelimisha pia kuwa na ujasiri, kuwa na kujiamini, kuwa na uwezo wa kuongea nafsi zao, yani kuongea wanachokitaka, kwa sababu enzi za zamani mtoto alikuwa haruhusiwi kuongea. Yani wewe ni mtoto, wewe nyamaza, huna cha kusema, mkubwa ndo anaongea tu. Kwa hiyo anasema hiyo ni miaka ya 80, miaka ya nyuma. Siku hizi watoto wanaruhusiwa kuongea na kujieleza wao wanataka nini, yani wana uhuru wa kuwa wao na sauti. Kwa hiyo atapenda pia kuwa inspire watoto wawe na uwezo wa kuwa na sauti ili wasiwe wanyonge, yani wawe na umoja na wajiunge pamoja wapate kuijenga Tanzania kutokana na sauti zao.
Amen. Yes, mommy. Say it again. Yes.
I try to remember.
Nikiolewa, yani nikiongea.
Lakini unaelewa.
Amen.
Umesema uki?
Nimesema?
Uki?
What do you say? You understand what?
What did you say?
Nisema niolewa.
Ah, ah, usiseme hivyo.
Oh, nimeolewa.
No.
No?
Umeolewa? Are you married?
No. Oh, I am to Allah.
So
Amen.
It's naelewa.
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 Yeah.
Naelewa. Naelewa.
Not nalewa, you're drinking.
Oh.
Naelewa.
Oh, forget it. I understand, okay? I know you understand that.
The good thing about Leyla, anasikia Kiswahili lakini kuongea ndo shughuli. Kwa hiyo yes, mambo mazuri yanapatikana hapa The Mboni Show. Unapata taste tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti, lakini tunajitahidi kukuletea message kwa Kiswahili. Naomba niende break, kama ambavyo nimekuambia Kiingereza changu sio mzuri, so Leyla anasema Kiswahili yangu sio mzuri, right?
Mm.
Naomba niende break nikiwa na Leyla pamoja na Mama Leyla. Tukirudi bado tunaendelea tukiwa hapa Atlanta, Georgia, Marekani, right?
Right.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
We're asking for answers like we don't share the same ancestors. How could we forget? Maneno matupu hayavunji mifupa.
I love that song.
Maneno matupu hayavunji mifupa.
Hayavunji mfupa. Ah, mifupa.
Tushirikiana, yes.
Yes.
Okay, mane, I love that.
Tutajenga Tanzania.
I love that. Oh yeah.
Hey, oh yeah.
We are back from the break. Mambo ni mazuri huku kwetu, mambo ni moto, yani mambo ni matamu, mambo ni mazuri.
Oh.
Anakwambia umoja ni nguvu, tushirikiane, right?
Yes.
Maneno maneno.
Hayavunji mfupa.
Mm.
Yes, ni kweli, lakini maneno hayavunji mfupa.
Mm.
Princess Leyla, as I told you, you are my daughter because my son, he is prince.
Yes, Auntie. Yes. I'm in.
So finally, I got Princess here and Prince Miran. I miss you so much, my son. I wish ungekuwepo hapo. Anyway, kazi ni kazi. Princess Leyla, can you tell me mwanamuziki gani ambaye unamtambua Tanzania? Unajua labda unajua miziki yake and labda pia unatamani kufanya naye kazi au kufanya na mwingine kazi. Unaweza ukawa unamjua mtu fulani lakini ukataka kufanya kazi na mtu fulani.
Okay, understandable.
Okay.
Okay, I'll say about Ali Kiba, I like his shyness, his reservation. He seems like a gentleman, but in the sense of being respectable, somebody who testifies to what Islam preaches in the sense of being one with the people, because of course you're a performer, you're an artist, but yet there's still that reservation that you keep to yourself, that secrecy that you keep between you and the Almighty, or it's just that's something that you don't show to the whole world. I respect that. So that I'll definitely say I've noticed. I just feel it whenever I look at his music about Ali Kiba. But I want to work with Omi. Omi seems fun, no shade, Ali Kiba. Nothing against Ali. But Omi, I feel like we could just like, hey, let's have fun. Let's go in the studio. With Omi, he gives me an energy of life, no reservation. Let's have fun. Let's be free. Let's be Tanzanians. Let's go run in the wind. And who cares if they're watching? Let them watch because they're jealous because they can't be like us. I like Omi.
Okay.
Yes.
And who else? So you mentioned Omi and Alikiba.
I mentioned Omi and Ali Kiba, the song Ding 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 by Lady J, JD. I like her energy because she seems like somebody who is, I guess you would say, wisdom. I feel like she has a wisdom or she has an enrichment within the industry. She seems like somebody who's endearing whenever I look at her music, personable, so one with the people, foretelling, not, she doesn't seem like nose in the air, maybe no, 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 no. She seems like a good person. Let's see, definitely Vanessa Mdee. She testifies to my generation. So fun, spunky, let's dance, let's be free, let's just live life. Come with me and Omi, let's go have fun. Let's see, Diamond, a Muslim, somebody who started from a situation where people did not foresee what he's become. So to me, Diamond represents a truth to Islam, as in people may not exactly believe, but sometimes in life, people are not meant to believe, they are meant to witness. And that's what I like about Diamond. Yeah.
Okay. Haya, hizo ndio shout outs Leyla amewapa wale wanamuziki ambao yeye anawajua Kupitia Instagram, I mean kupitia social media. Ommy Dimpoz, my son, umemsikia Princess Leyla anasema wewe, yani kama nakuona pale Tupogo, we kama nakuja Tupogo remix na Princess Leyla. Love you so much, my son, Ommy Dimpoz, wherever you are, you know I love you, son, and you know that nakupenda.
Amen. Amen.
Diamond Platnumz, yeah, my son, lakini umenitupa though. So jua mtoto kwa mama hakui, but you are still my son and I love you so much, son. Wifi yangu Lady Jaydee, umemsikia Princess Leyla all the way from Atlanta, Marekani. Anakwambia anakupenda, anapenda spirit yako and all that. Hal kadhalika mdogo wangu Vanessa Mdee, you know I love you dogo. Yani, you know, when I look at Vanessa, yani she's not like Tanzania. Yani unaona kabisa ni level za Kimarekani ambayo inakupa raha, unajua kabisa you got your own people, yani you go and you can say no, hawa tunagombaniana.
Yes.
Is she? No, she's not American, she's Tanzanian. Kwa hiyo ndo nitakavyokuja kufight kwa Princess Leyla like no,
Yeah.
I like that.
huyu wa kwetu bana, sio Marekani. Mwambie basi Princess Leyla alikuwa anasemaje?
Yeah. Princess Leyla, okay, kasema kuna watu ambao anawapenda na kuna watu ambao angewish, ingawa anawapenda watu fulani kwa wanamuziki, lakini kuna wengine ambao angewish afanye nao kazi. Okay, anampenda Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye anaonekana anajiheshimu, yani anapenda muziki lakini ana limit kwenye jukwaa, analihimili lakini ana heshima fulani. Ukimwona unaweza ukajua huyu mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu kuvuka mipaka ya kujirusha. Yani anajiwekea bound mpaka, anajirusha kwa heshima. Kwa hiyo anampa hiyo heshima yake na anapenda jinsi anavyojichukulia. Alafu akasema lakini still angependa kufanya kazi na Ommy Dimpoz, kwa sababu Ommy Dimpoz ni mtu wa kujirusha, mtu wa maraha, mtu ambaye anaweza akamwambia bwana tuanze twende beach tukimbie, twende tukaimbe, twende turuke ruke. Yani Ommy Dimpoz ni mtu wa design hizo, ni mtu wa furaha tu. Alafu pia akasema of course Lady Jaydee ni mwanamke ambaye naye anaimba kwa heshima, ana heshima yake na personality moja very ina nguvu sana kwenye umma. Alafu Vanessa Mdee amesema ni msichana ambaye anawakilisha watoto wa umri wake, yani kama teenager fulani hivyo anaweza wakajirusha naye, yani anawakilisha hilo group. Pia akasema Diamond Platnumz anafundisha, anatoa ile elimu ya kusema kwamba kuna watu wengine unaweza usiwategemee kabisa kama watakuja kukua watu fulani duniani. Inatakiwa ushahidie, ushuhudie wanavyokuwa. Utakiwi kuwa kuhubiri, ni lazima ushuhudie tu. Kwa Diamond ni mtu ambaye amefanya watu washuhudie mafanikio, hawakumtabiri.
Princess Leyla, nimeona producer ambaye amefanya nyimbo nyingi na watu wakubwa wengi.
Yes, Auntie. Mm-hmm.
Mimi katika wote ambao ile list, mimi bado Beyonce inani click kichwani.
Mm-hmm. Uh-huh.
Umeona ile nyimbo yake ambayo ameproduce anasema "Why Don't You Love Me?"
Mm-hmm.
Wewe ambao unaangalia The Mboni Show unaweza ukagoogle, huyo ndio producer ambaye ameproduce nyimbo ya Beyonce, na ndio huyo producer ambaye ameproduce nyimbo ya Leyla ambayo inasema "Umoja ni Nguvu".
Mm. Yeah.
Kila kitu tawaonyesha. Where did you meet the producer Jonathan?
I met him at another studio. I met Jonathan Wells at another studio. I was there working on my other music, and he walked in. And let's see, at first I paid it no mind, no attention, because I was so focused on what I was doing my own self. And then just as the day carried on, I was in a place in my life where I was looking for more collaborations in the sense of writing. I write music, but sometimes it becomes too much for me. And I'm like, I need to start working with other people to write these big songs, inshallah. So I had talked to Allah, like, I need help, I need assistance, point me the right direction. So I paid Jonathan no mind, no attention. I was just really stuck in my own zone like I usually am when I'm in the studio. And he walked inside. I carried on my event, my day. And then I kid you not, I'm not playing. As I'm in my own place, the idea and the thought of him and writer hit me. And it was like, Allah, say nothing else. I understand.
Nothing could stop me. I didn't care. I stood up quickly. I no questioning. You can ask him. He'll tell you this. This is the truth. I stood up. I walked outside the room. I walked straight into his room. I didn't even ask him his name. I walked right straight up to him. I said, "Are you a writer?" He said, "Yes." I said, "We need to work." I said, "Allah told me we need to work." He looked at me like, okay, okay, okay.
And that's how he is.
That's literally what happened.
We had so much fun today, right?
Yeah, oh yeah, we had.
That's exactly what happened. And then he said, I said, "When is your availability?" I'm the kind of person that I like, let's get it done. Don't tell me let's work and then in the future, no, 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 no. Right then and there, what's happening? Confident, like what I want children to be, authority, believe in yourself, right then and there. What is your schedule? Don't tell me yes and then just leave me in the background. No, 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 no. What's your schedule? He said, well, tomorrow, what are you doing? I said, "I'm working with you. What's your number?" Next day, we got to work.
Wow.
I'm in.
I love the confidence. You gotta, yeah.
You have to. I'm in. You have to. You have to testify to what God has given you. Individualism is my name, is my word for life. We all are individual. Be who you are.
Ingawa nimemzaa mimi, lakini hata mimi mwenyewe ananifanya natoka jasho. Uf. Even though I give birth to you, but you make me sweat.
It's true. It's true, mommy.
Sasa kasema alikuwa studio nyingine anafanya kazi ya muziki yake.
Alhamdulillah.
Ghafla ndo akamwona Jonathan. Lakini muda wote yeye alikuwa anasali sana kwa Mwenyezi Mungu, anaomba Mungu akutane na mtu ambaye watashirikiana. Yeye Leyla sio mwimbaji tu, anaandika pia. Kwa hiyo ana miziki mingi sana kichwani, lakini anataka mtu mwingine ambaye ana kipaji washirikiane, waandike pamoja, washare idea zao wanaandika. Kwa hiyo akawa anasali, anasali, anasali. Kwa hiyo siku hiyo alipokuwa kwenye hiyo studio nyingine, ghafla akamwona mtu. Kwa hiyo akahisi kama vile Mwenyezi Mungu kamwambia huyu ndo writer. Kwa hiyo yeye akafuata ile hisia yake, akatembea kwa ushupavu, akatembea paka kwa yule jamaa, akamwambia wewe unaandika muziki?
Mm-hmm.
Akamwambia ndio. Yaani mpaka akashangaa, akasema tukitaka tumuulize. Ndivyo alivyomfuata hivyo. Kwa hiyo akasema, akamwambia wewe unajua unaandika? Akasema yeye ndio. Akasema mimi nataka tufanye kazi wote. Mimi pia naandika hivi na hivi na hivi. Jamaa akasema ah, sawa. Kwa hiyo utaanza lini? Akasema ah, ngoja niangalie schedule yangu. Akamuuliza kesho unafanya nini? Leyla akasema kesho basi ndo siku yenyewe, nipe namba yako. Toka siku hiyo akaanza kufanya kazi.
Mm-hmm.
Princess Leyla, apart from music, what else are you doing?
Yes, Auntie. Yes. What else am I doing as of right now besides music? I'm focusing on the development of who I am now as a woman, I guess you would say. I find myself now in a new light in life. Now I'm 23. I'm no longer an adolescent. I am still to an extent, but yet I'm transitioning to really who I am. My wings are, they're starting to get air, and I'm starting to fly, and I'm starting to catch and go, go, go. So I'm focusing really besides my music, and that's what is translating through my music, what I want people to understand, the transition, the growth, what we all go through as human beings. We all are individual. However, we all share things that are common. So besides my music, I'm focusing on who I am. I am Princess Leyla. I'm in.
Okay.
Okay. Kwa hiyo kasema yeye zaidi ya mziki sasa hivi yuko kwenye stage ya kujitambua yeye ni nani, kwa sababu yuko kwenye age ambayo ule utoto unaisha, anaingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo sasa ndio anatafakari yeye ni nani, na anapenda pia kama message zake za kwenye mziki za kupa watu confidence. Anapenda sana kujipa confidence kwa sababu yeye ni Princess Leyla. Leyla ni princess wa ukweli, ni mjukuu wa Chief Makongoro na Nyerere, baba wa taifa. Maybe that's where she gets that confidence. I think so. Iye haijatoka Uzaramuni ninakotoka mimi. No, this must be Musoma.
Oh yeah, Musoma. Najua Prince, he's from Musoma.
Oh, really?
Yeah, so, oh yeah.
Oh my God.
So Musoma, that's why, so no, I'll show his video. He doesn't scare and he's
Really?
Ah, Musoma, oh yeah.
Yeah.
Ah.
Mbegu zenu nzuri.
Oh, mashallah, na watoto wanakuwaga very bright. Unamwona auntie? She is very bright.
Kweli.
Lakini naomba nikuulize, you are 23, kwa hiyo no school anymore, you don't?
Amen. Alhamdulillah. Yes, Auntie. No. Well, you mean, okay.
Yeah.
School is, of course, always an option. Education is a necessity for the development of one. However, I have always been somebody in life that, you know, This is what I was saying earlier. I've always testified to my belief. Like Diamond, people may not believe in you and they may not see the vision. People may tell you, come on, really? You a star? Really? Come on, you can't even sing. But you must believe in your spirit.
In your spirit.
So I could have been like all of my friends, and I could have gone to school, and I could have done what society tells me to do. I could have done what the normal people do. Be a normal person, follow the rules, no, F all that. I am Princess Leyla. I am true to myself and true to Allah subhanahu wa ta'ala. That's not what I'm going to do. My soul tells me to do something that makes me and God happy. And even though I don't know the exact direction, I know I'm going to go in that way because that is what is truthful to me. So school, it's always a possibility, of course, more education. But as of right now, I'm focusing on my destiny. I'm in.
Kasema yeye shule, of course shule ni kitu cha muhimu, kinakuongezea akili. Lakini yeye ni mtu ambaye anajiamini, yeye ni mtu ambaye anafata hisia zake, anafata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, anafata anachokipenda. Ingawa shule pia ina elimu, kuna chance ya kwenda shule, lakini sasa hivi ana focus na kitu anachokipenda. Si unaweza ukamwona mtu ukawa umdhanii, kumbe vile kile anachokifanya ndicho kitakachofikisha mbali. Kama vile tulivyokuwa tukimuona Diamond, hawakumdhania kabisa, walimdharau, leo amefika mbali. Kwa na yeye pia mnaweza mkamwona labda afuatilie shule, lakini anafuata hisia zake na hizo ndizo zitakazompeleka mbali.
I'm in.
Oh my God, I can't believe this time. Yani time sio mchezo. Naomba niende break nikiwa na mdhamini wangu ambaye ni PSPF, WCF na Watumishi House. Hao ndio mpango mzima wanafanya The Mboni Show, unapata kuiona hapo TBC1 pamoja na kwenye YouTube account ambayo ni The Mboni Show, Instagram ni The Mboni Show, website www.thembonishow.com, email info@thembonishow.com, namba zetu za simu ziko hapo chini kama kawa. Mpango mzima, yeah. Naomba niende break, nikirudi takuwa namalizana na Princess.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Now I think we are done with the music. I want to know a little bit about wewe and your dad. Najua mama yako sasa hivi ameolewa na mume mwingine ambaye sio baba yako mzazi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwanza nijue baba yako mzazi, mahusiano yako wewe na baba yako mzazi yakoje?
Okay.
Then nijue mahusiano yako wewe na baba yako, I mean stepfather wako wa hapa yakoje?
Oh, yeah. Okay, let's see. Touching on, I don't even like to call him my stepfather because he's been a part of my life since I was, mdogo, mdogo sana.
Ndogo ya.
Let's see, my dad, amazing human being. Somebody that is my stepfather.
Which one now you're talking? I mean, oh, okay.
My stepfather. Well, I call him my dad. I don't even address him as my stepfather.
Okay, but for this, because we want to know about your, yeah.
The distinguished, okay, well, my stepfather is amazing, a phenomenal human being, very caring, very personable, somebody that, as I've grown up over the years, and as children do when they evolve, we're hard-headed. We think we know everything. We get stuck to our own ways. We don't want to listen to our parents. We go through life and changes, and the universe teaches us and God. My father, my dad, my stepdad, no matter how much I would be hard-headed, no matter how much I would say, no, you don't know, or leave me alone, he never would leave me alone because that's pure and true love. He always was there for me. Even when I was making the wrong decision and I completely shut him out, he didn't have an ego. He didn't have pride. He still would do what was right for me because he knew I was young and I was naive. And then over time I realized, oh, Dad was right. My dad is just that. My dad, he's been with me since I was a teenager, since I was very young. I don't know how he's,
He's your number one financer too.
besides financial or financer, he's my mentor. He's a therapist, an advisor. He consoles me. Even when I don't want to listen, he still makes sure to embed it in my mind for the sake of my future. And he always tells me, my sisters, one thing he always says, I'm telling you this for who you're going to become in the future. This is good for you. He takes it upon himself to be selfless for the sake of my progression because he's a true person. I don't know how to describe. He's an amazing human being. I mean, he's when we pray, Msali, Right? When we pray, Msali, Alhamdulillah, well, in the end, when Muslims pray, well, my family, when we finish praying, Allahu Akbar, and we sit down and we all say different du'as and we all speak to Allah one time together, Alhamdulillah. And something I've said, I've always said, oh Ya Allah, please bless us with men and husbands similar to our father. Men who are respectable, men who have honor, men who respect their own parents, men who testify to being a true person, and not just in the house, because sometimes you can be fake. You can be like this in front of people and turn around and be different. Who my father is at home is who he is outside. He's a good person all the way. He's a gentleman. I mean, inshallah, my husband, maybe not the exact same, because I'm not trying to marry my father, but very much alike.
Ya stepdad. Yeah. Kasema babake huyu anayemlea sasa hivi kwanza hapendi, ambaye ni kama baba wa kambo. Akasema mimi sipendi kumuita baba wa kambo kwa sababu simchukulii kama baba wa kambo. Ananilea vizuri sana mimi na wadogo zangu wote. Ni mtu ambaye ananifuatilia mno na ananifuatilia mpaka kuna wakati labda hata kama nikikereka nikisema no, mimi nitafanya mwenyewe, najiona nimekuwa, unajua sitaki kuelezwa, lakini hatoacha. Kutokana na hiyo mimi najua ananipenda sana. Hata nikimkatalia sitaki sitaki, lakini yeye haachi, achoki. Kwa hiyo mimi najua ananipenda kwa moyo mmoja. Ni mtu ambaye ana roho nzuri na anajali sana, sio nyumbani tu, hata nje. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa na sura mbili, anakuwa mzuri nyumbani au mzuri nje, kwingine anakuwa mtu tofauti. Akasema baba yangu hayuko hivyo, baba yangu yuko tofauti kabisa. Ni hata tukiwa tunasali, mimi tunasali kwenye family hivi, tunasali wote, kila mmoja anaweka dua lake. Mimi mara nyingi dua langu huwaga naomba Mwenyezi Mungu anijalie mume mwenye kupenda na mwenye kujali na mwenye utu kama baba yangu. Na naomba Mungu anijalie mume kama baba yangu.
Amen.
Mi mwenyewe nimepata bahati ya kuonana na mume wa dada Linda ambaye ndio baba yao wakina Leyla. Kiukweli mi mwenyewe nilimwambia bana kwenye show yetu, nadhani nilikwambia mashallah umepata mume, yani umepata mume. Ya, mi mwenyewe natamani inshallah Mwenyezi Mungu anijalie mpate mume kama shemeji.
Mimi na kichwa kigumu sana, sikumbuki kuomba msamaha kwa mwanamume yoyote. I'm hard-headed. I'm a strong person.
Yes.
I don't give up easily. I don't just ask for forgiveness easily.
Uh-huh.
Siombi msamaha ovyo ovyo au si yani na ugumu wangu pia. Maisha yangu yote mume wangu tu ndo nishai kumpigia magoti na kumwambia I'm sorry. Ni yeye tu namkumbatia mpaka nalia, naambia I'm sorry. All my life, Mali is the only man, Dad is the only man I've went on my knees and say I'm sorry. He's the only man I have hugged and say forgive me, I'm sorry.
It's okay.
Mume wangu mimi ni mtu ambaye mtaratibu mno. Yani mimi sometimes namwambiaga, yani wewe ulikuwa unatakiwa uwe swahaba. Unaona, I said that you should have been a swahaba. How he is. Yeah. Anyway, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na freedom of speech.
Zaramu, baby.
Yes, Zaramu. It's true, it's Zaramu. Bibi yangu alikuwa na mdomo sana. I think nimetoa kwa marehemu bibi. Kwa hiyo Mungu amrehemu.
Rest in peace. Yeah. Amen.
Kwa hiyo nikiwa na kisirani na hasira zangu fulani ambazo imechanganyika labda na hasira za Kidachi na za Kizaramu, kwa hiyo hakuna kinachonizuia. Anaweza hata akaja akaniambia it's not worth it. Yaani hii inakusaidia nini kutukana hawa watu? Dharau tu, dharau. Naambia no, sitodharau. Mimi nakesha nao. Niko hivyo. Kwa hiyo nakuwa simsikii, naendelea tu kutukana kutukana kutukana. Alafu baadaye hasira zikitulia narudi nampigia magoti, naomba nisamehe, ndio nimetukana sana. Lakini sio kama niko kwenye danger, ananifahamu toka utotoni. Ananidharau, lakini mimi sitaki ajisikie kama hukunisikia alafu nikajisi tunaishi nyumba moja, niwe na kiburi, umenizuia lakini still nimefanya na bado niko na wewe. Sitaki hivyo, mimi siko hivyo. Kwa hiyo lazima nirudi nimpigie magoti.
Haya. Okay.
Yes.
Now it's you.
Okay.
Mommy, she wanna take your time.
No, it's okay.
Oh, sorry, shit.
Mommy's time is my time, and my time is mommy's time. LB.
Oh. Okay, anyway, I declared that.
Okay, so can you tell us about the biological daddy?
Okay.
Oh, yes.
Alhamdulillah Rabbil Alameen. When it comes to my father, he's taught me about new beginnings. He's taught me that no matter how much someone may not be a part of your life, it does not mean they're not within your life. He's taught me that one must always find the strength and the growth within their own selves to forgive. He's taught me that everybody has faults.
Everybody has a past, and for you to judge somebody else when you don't really know them in thorough depth isn't fair. I can't sit here and say, oh, well, I haven't had much of a connection with my biological father, so forget him. That's completely foolish, because regardless, I would not be Princess Leyla if it wasn't for my biological father, now would I? I would not. So he's taught me humility, even though he hasn't done it directly. He's taught me, Allah has taught me through the example of him indirectly within my own growth and development. He's taught me to always have an open heart, that not to hold anger, upset. No, as I'm becoming a woman, I recently spoke to him, let me get to know you. Who is my father? He's taught me that love is love, and that no matter where we are in life, who we become, who we grow to be, we should always have humility, we should always have love, we should always have respect, especially for our elders and our parents, regardless. So he's taught me to be happy and just to grow up into a proper woman.
Where is he?
He's in Tanzania. Whoop, whoop!
Oh, okay. Go ahead, Alinda.
Haya, akasema mimi baba yangu mzazi siwezi nikawa na kinyongo naye kwa sababu eti sikuishi naye sana maisha yangu ya utotoni mpaka nikamchukia kwa sababu hatukuwa na huo uhusiano wa maisha yangu ya utotoni, yani sikukuwa naye, siwezi kufanya hivyo. Na kutokana na hiyo imenifunza mimi nikawa mwanamke imara kutokana sababu nimekuwa na uwezo wa kusamehe, siwi na kinyongo kusema wewe ulikuwa wapi maishani mwangu, labda sikukuona. Kwa hiyo kwa sababu mimi hiyo ni kama ilikuwa ni kitu kigumu sana, lakini kimenifunza kuwa na moyo mkubwa wa kuweza kusamehe. Amenifundisha mimi kuwa mwanamke imara na kuelewa kama unaweza ukakua na ukajitegemea na ukapenda.
Thanks to Allah.
I hope it's right. Anaonyesha, anasema hana kinyongo kabisa na babake na anampenda na moyo wake uko mweupe kabisa na yani, yes.
And inshallah, we shall get to know each other.
Na iko siku watakaa pamoja na kujuana zaidi.
Amen.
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 Oh, okay. Yeah, huyo ndo Princess Leyla and mama yake wakiwa tuko pamoja katika The Mboni Show all the way from Tanzania, Dar es Salaam, The Mboni Show TBC1 mpaka is it Georgia, Atlanta or Atlanta, Georgia?
Thank you. Atlanta, Georgia, baby.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.